Nami nakushukuru sana kunipa nafasi niweze kuchangia hoja muhimu sana Mheshimiwa Spika ambayo iko mbele yetu. Hoja ya maji ni hoja ya uhai, na kiukweli mtu unaweza ukaishi bila chochote, lakini huwezi kuishi bila kupata maji. Mheshimiwa Spika, kitendo cha serikali kuendelea kutoa fedha kidogo kwenye Wizara ya Maji kwa asilimia 51 tu zilizotolewa kwa bajeti iliyopita, Mheshimiwa Spika, kwa mwendo huu hatuwezi kutatua tatizo la maji, na ile spirit ya kumtua mama wa Tanzania maji ndoo kichwani haitafikiwa, na spirit ya kutaka mtoto wa Tanzania asome, mtoto wa kike asome, apate full education, awe mtu wa maana haitafikiwa. Lakini pia spirit ya kuona kwamba kila wananchi wote wanaenda kwenye shughuli za maendeleo na kuachana na shughuli za kusaka maji haitakaa iishe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwanza ni lazima kwenye sekta ya maji fedha inapotengwa kwenda kufanya kazi ya kuleta maji itoke ikamilifu, ikafanya kazi ya kuleta maji. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono wabunge wote waliosimama kusema kwamba mfuko wa maji uongezewe. Mfuko wa maji lazima uongezwe, Mheshimiwa Spika. Hatuna namna nyingine zaidi ya kuhakikisha kwamba kuna fedha ya kutosha kupeleka maji kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, tumeona mfano mdogo wa REA. Sasa hivi kila mbunge akisimama anagusia REA, japo sio vijiji vyote, lakini angalau kuna kazi imefanyika, imeonekana. Kwa hiyo naiomba serikali na naomba Mheshimiwa Spika niungane na wale wote waliosema hapatachimbika Jumatatu hapa kama fedha ya mfuko haitaongezwa. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kaliua tuna shida kubwa sana ya maji. Mwanamke wa Kaliua anateseka sana. Mtoto wa Kaliua hata mashuleni wanakwenda kuvamia kwenye nyumba za watu kutafuta maji ya kunywa, nyumba za walimu walioko majirani na wananchi walioko majirani. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kaliua tunaomba kipaumbele cha hali ya juu. Nishukuru serikali. Wilaya ya Kaliua, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na mradi kwanza kabisa jiografia ya wilaya yetu na mkoa wa Tabora hatuna maji ardhini. Kwa hiyo miradi yote ya maji ya World Bank, visima nani nani hatunufaiki navyo kwa sababu hatuna maji ardhini. Lakini kingine, jiografia ya maeneo yetu hatuna mito kama ambayo inatamkwa Morogoro, mito 170 mita ngapi? Kaliua, Tabora hatuna mito hiyo. Tuna mto mmoja tu, mto wa Igala na mto Malagarasi. Serikali ilikuwa na mpango wa kutoa maji Malagarasi kuleta Kaliua na wilaya ya Urambo. Lakini pia mradi mwingine ni kutoa maji Victoria kuja mpaka Igunga, Nzega, Tabora, Uyui. Lakini Mheshimiwa Spika, ule mradi wa Malagarasi ambao sasa hivi ni mwaka wa 4 ulikuwa umetengewa fedha kidogo kidogo ya kuanza kufanya usanifu yakinifu, mpaka leo hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Mheshimiwa Sakaya.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sakaya.
Mheshimiwa Spika, serikali imekuja baada ya kuona kwamba mradi ule wa Malagarasi utakuwa na gharama kubwa, umekuja mpango mwingine kuweka Kaliua na Urambo kwenye mradi wa miji 29. Mimi nashukuru kwa kuwa tumeweka kwenye mradi wa miji 29, ila kwa hamu kubwa ya maji ambayo tunayo, tunaomba hii mradi uende haraka tuweze kufanikiwa kupata maji. Lakini pia nimeangalia kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Kaliua imewekwa kama ni sehemu ya Urambo. Nakubaliana kweli wilaya ya Kaliua tulizaliwa kutoka Urambo, lakini ni wilaya iliyojitegemea inayosimama, tuandikwe kama wilaya na sio mtoto wa Urambo. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa tumepata mradi huu ambao wa miji 29, lakini bado kwa mradi ulivyosema ni kwamba utalisha kilomita 12 kutoka barabarani kuja wilaya ya Kaliua. Mheshimiwa Spika, jiografia ya wilaya ya Kaliua ni kubwa sana. Kutoka makao makuu ya wilaya kuna mwananchi anaishi kilomita 120, kuna anaishi kilomita 90, anaishi kilomita 60, 30 na mpaka unafika. Kwa hiyo mwananchi huyo ambaye anaishi kilomita 60 atapata wapi maji? Huyo kilomita 90 atakunywa wapi maji? Huyo kilomita 120 atakunywa wapi maji? Naiomba muifahamu jiografia ya Urambo, ya Kaliua. Kwa hiyo ninachoomba Mheshimiwa Spika, pamoja na mradi huu ambao wa miji 11, vijiji 29, lazima uwepo mradi mwingine wa kuweza kutoa angalau maji kutoka mto Ugala ambao ni mto pekee ambao tunao Kaliua, uweze kulisha wananchi ambao wako mbali, ambao hatanufaika na mradi wowote, aidha ni Malagarasi hautafikia au ni huo kutoka mjini Tabora hautafikia. Kwa hiyo lazima kuwepo na mpango kuhakikisha kwamba wale ambao wanufaika na mradi huu uliopo wanapataje maji, sababu na wenyewe ni wanakaliua, ni Watanzania, wana haki ya kupata maji na haki ya kupata maendeleo. Mheshimiwa Spika, nishukuru pia kuna mradi mdogo ambao umeendelea pale Kaliua mjini ambao ni wa kata ya Kaliua na kata ya Shokora. Naomba pia serikali itoe fedha kwa wakati, mradi huo ambao ni mradi wa kata mbili tu uweze kukamilika. Lakini kuna mradi mwingine ambao tunaomba serikali tusaidie.
Tumepata kisima kimoja kimechimbwa na GTI pale kijiji cha Usindi, kata ya Shokora. Maji yale ni mengi sana Mheshimiwa Spika, tunaomba serikali isaidie kuyasambaza yaweze kulisha eneo kubwa. Kwa sasa hivi yamelisha Usindi kijiji kizima. Tunaomba iwekwe nguvu ya kutosha na GTI wako tayari kusaidiana na serikali uweze kusambazwa, iweze kulisha angalau kata nzima, inawezekana. Na ni kisima cha kwanza katika wilaya ya Kaliua kuweza kuchimbwa kikaonekana kina maji ya kulisha angalau kata nzima. Kwa hiyo naomba serikali iweke nguvu zake pale. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye wakala wa uchimbaji. Mwaka 2016-17 wakala wa uchimbaji wa visima na mabwawa walikuja Kaliua wakafanya utafiti maeneo mengi, wakaainisha maeneo 9 ya kuchimba mabwawa. Na wakasema, Mheshimiwa Spika, kutokana na jiografia yetu watafanya haraka kuweza kuja kusaidia angalau kuchimba mabwawa ili tukusanye maji ya mvua, lakini mpaka leo ni mwaka wa 3 hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naiomba serikali wale wakala wa uchimbaji visima na mabwawa waje Kaliua, tayari walishakuwa na mpango ule, waweze kuhakikisha kwamba maeneo yale yaliyoainishwa yanachimbwa mabwawa tuweze kukusanya maji ya mvua. Mheshimiwa Spika, swali lingine ni uvunaji wa maji. Bajeti ya mwaka 2017-18 serikali ilikuja na mpango mzuri sana hapa bungeni kwamba ilikuwa imetoa maagizo kwa halmashauri zote nchi nzima na kutunga sheria ndogo ndogo kuzitaka taasisi za kijamii, asasi na watu binafsi kujenga miundombinu ya kuvuna maji. Lakini pia wakati huo huo ikatuambia kwamba serikali ilikuwa imetoa mafunzo kwa wananchi karibu 795 kwa ajili ya kutumia mbinu sahihi na nyepesi kuvuna maji. Lakini pia serikali ikasema ilikuwa imejenga matenki makubwa 29, 100, 29 na 59 na ukubwa tofauti kukusanya maji katika wilaya mbalimbali. Sasa nategemea waziri akija kuwind up atuambie huu mpango umefikia wapi, wananchi wangapi wameendelea kupewa elimu, matanki mangapi yameendelea kujengwa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tujue kwamba ule maagizo yaliyotolewa kwenye halmashauri mbalimbali yametekelezwa kwa kiasi gani. Ni aibu Mheshimiwa Spika kwa mtu anayekuja nje kuiona Tanzania, akiona mvua zinaponyesha, maji yanavyosambaa, yanavyoharibu miundombinu, akisikia tunalia maji hapa bungeni anatuona kama tumechanganyikiwa kiasi fulani, kwa sababu hakuna juhudi ya kukusanya maji haya, hatuyakusanyi kabisa, yanakwenda kuharibu mabarabara, manyumba, kila kitu, lakini kilio cha maji kiko pale pale. Kwa hiyo kwa maana nyingine lazima serikali ijipange kikamilifu kukusanya maji ya mvua. Hii ni neema, wakati mwingine tuitumie kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo la maji.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana.